Muislamu ni lazima katika kuhifadhi wakati wake apigane na mambo mawili muhimu ambayo ndiyo mambo ya asasi yatakayomwezesha Muislamu kwenda kuhifadhi wakati wake. Vipi Muislamu anaweza kuhifadhi wakati wake mpaka aambiwe kwamba yeye ni mtu aliyekuwa na ihtimam ya wakati wake, ni mtu aliyekuwa na hadhar katika wakati wake, ni mtu aliyekuwa ni mashughul katika wakati wake ndani ya mambo ambayo yanamridhi Mola Subhanahu wa Ta'ala, ndani ya mambo ambayo yanamridhi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wanazuoni wetu wametueleza mambo kadha ambayo kwamba ni mambo muhimu, lau Muislamu atasimama nayo basi huyu atakuwa ameweza kuhifadhi wakati wake ala alaqali kama si 100% walakin 80% ama 90%, na ataweza kusonga mbele. Na ndani ya kuhifadhi wakati itakusababishia wewe kuhifadhi wakati ambao kwamba umebakia, kwa sababu tadrijia, kwa polepole, daraja baada daraja, ndiyo namna Muislamu anavyoweza kufikia katika halatul kamal. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie na atuwezeshe kufika katika hali za ukamilifu wa uumini au za ukamilifu za Uislamu au ukamilifu wa imani na Uislamu insha Allah. Jambo la kwanza ambalo kwamba Muislamu akisimama nalo litamsaidia yeye kwenda kuhifadhi wakati wake ni tanzimul waqt. Jambo la pili ni ightinam furasul faragh au ightinam waqtul faragh. Jambo la kwanza Muislamu ni kupanga wakati wake katika masaa 24 fil yaumi wal laila. Ujue kwamba mimi katika kila saa, katika kila dakika, katika kila wakati na jambo fulani ambalo kwamba ni lazima nisimame nalo na nilifanye. Jambo la pili ni pale Muislamu anapopata wakati wa faragha, ni pale Muislamu anapopata wakati kwamba huu ni wakati ambao mimi katika kazi zangu za kawaida leo huwa sina. Kwa hiyo wakati ule ambao kwamba huna kazi unaitwa waktul faragh, wakati wa kwamba wewe uko free, wakati ambao kwamba ni mapumziko. Unapopanga namna ya kuupatiliza wakati kama ule, basi hili ni jambo la pili muhimu ambalo linakusaidia wewe kama mu'min, linakusaidia wewe kama Muislamu kuweza kujipangia wakati wako. Tanzimul waqt. Jambo la kwanza ni kujipangia wakati wako. Leo wengi katika Waislamu wanakwenda katika mambo yao, lakini bila ya kujipangia. Yeye ala almawjud, yeye ala alhasil, yeye ala almudrak, kila ambacho kwamba atakwenda kugongana nacho barabarani, yeye ndiyo yuko katika kazi kama hiyo. Ukimwambia saa hii una kazi gani, asema mimi na kazi. Wafanya kazi gani saa hii? Time yako yasemaje? Mimi naendelea na kazi. Yeye hajui kwamba amepanga kitu gani, lakini yeye ala almawjud, kila ambacho kwamba kitamtokezea mbele yake, yeye ndiyo uko katika wakati kama huo. Yeye anakwenda barabarani, hajui anakwenda wapi. Akifika barabarani amepambana na gumzo, yeye yuko ndani ya gumzo katika wakati kama huu. Umepanga nini katika lahadha kama hii? Mimi saa hii niko kazi. Kazi yako ni nini? Yeye hajui. Ndio baadhi ya wanazuoni wakatuambia, wa minhum al-faqih as-sayyid al-allama al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar al-Shatiri, ambaye ametuacha juzi kabla ya wiki mbili, mwanachuoni wetu tuliomswalia hapa, katika mazungumzo yake aliyokuwa akituambia kwamba Muislamu ambaye anakwenda bila ya kupanga makazi yake, bila ya kupanga wakati wake, yeye anakwenda kwa lile ambalo kwamba liko mbele yake ndio analolifanya, huyu ni mfano wa gari ambalo kwamba halina breki. Gari lisilokuwa na breki kawaida yake ni kwenda, ukifika mahali wataka kusimamisha, sasa halisimami, ni uende ufanye nini? Ugonge. Kwa hiyo Muislamu ambaye hana mpangilio, Muislamu ambaye hana nidhamu, Muislamu ambaye kwamba hana tanzimi alwaqt, yeye wakati wake yojiendea hakadha sabahlala, yeye yojiendea bila mipangilio, yeye yojiendea bila ya khitwa. Huyu ni kama gari ambalo kwamba halina breki, atakwenda mwisho atagonga, na baadaye itakuwa wewe badala ya kuwa ulikuwa uende mbele utarudi nyuma kwenda kutengeza gari, wa hakadha. Mwenyezi Mungu inshallah asituweke katika kismu kama hii. Muislamu wa kisawasawa ni yule ambaye kwamba hukaa akapanga wakati wake, aseme sasa mimi katika wakati fulani mpaka wakati fulani, huu ni wakati wa al-ibadat alwajiba. Wakati fulani mpaka wakati fulani, huu ni wakati wa kufanya mambo ambayo ni ya faradhi.
Mambo ambayo ni ya wajibu katika dini yetu, mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupangia ndani ya siku, ni lazima tufanye jambo fulani na jambo fulani ambalo kwamba tayari jambo lenyewe lishapangwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe kama na wewe tabarukan kufuata mikakati na kufuata khitwa za Mola Subhanahu wa Ta'ala, na wewe ni uandike katika daftari lako kwamba mimi wakati fulani nitakuwa katika kutekeleza ibada fulani ya faradhi. Ikifika wakati fulani mimi nitafanya mambo yangu fulani ambayo kwamba haya yatakuwa ni katika mambo ya sunna ambayo yatakwenda kunipelekea mimi kujaliza zile faragha, kujaliza zile kasoro, kujaliza zile nuksana ambazo kwamba nilipofanya faradhi zilikuwa zimeingia bila ya mimi kujua kama mwanadamu niliyokuwa dhaifu. Nikitoka hapa nitakwenda kufanya mambo yangu ambayo kwamba yatanisaidia katika maisha yangu ya dunia. Mambo haya nitayafanya namna fulani na namna kadha na namna kadha, ambapo ndani yake atakuwa muntabih tamamu intibaha, kwamba asiingie katika kupatiliza dunia kama ile, asije akaingia katika mambo ambayo yatampelekea yeye katika hasira ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na'udhu billahi min ghadabillah. Wa hakadha, Muislamu anayekwenda katika hali kama hii ndio utakuta wewe daiman huko katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Limadha? Kwa sababu wewe ambaye unakaa kupanga wakati wako namna hii, wewe tabaan ni lazima uwe umemfahamu Mola Tabaraka wa Taala, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetueleza umuhimu wa wakati, ndiye aliyetueleza thamani ya wakati, na maana yake ni kwamba tuendeni katika dunia yetu, kila tunalolifanya tuwe tumehifadhi wakati wetu. Makusudio ya kuhifadhi wakati ni kwamba kila lahadha ambayo inampitikia Muislamu mu'min awe yeye amefungamana na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yake anayoyafanya. Je, hata katika dunia yangu? Naam, hata katika dunia yako. Tumesema mara kadha wa kadha na bado tuendelea kusema, pale pale katika kompyuta yako, pale pale katika ofisi yako, pale pale katika kalamu yako na daftari yako, wewe unaweza kuwa umefungamana na Mola Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya yule ambaye kwamba yuko msikitini. Kinamna gani? Kwa sababu wewe umekaa pale ukitia nia kwamba mimi hii kazi ninayoifanya nanuia kufanya kazi yangu huku nikimwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala aijalie kazi kama hii iwe ni kazi ya halali. Ya Allah, nakuomba kazi kama hii ikinifungukia, basi nitakuwa na fungu fulani ambalo kwamba nitalifungulia akaunti yake, ili ni fungu la usaidizi wa maskini. Ya Allah, kazi kama hii ukinifungulia, na kuomba usitoe ndani ya moyo wangu, niweze kutoa fungu lako ambalo kwamba umelilazimisha kama zaka, niweze kuifikisha kwa watu wa mustahiqin. Wahakadha. Lakini yule ambaye kwamba ametoka nje akakimbia akaja msikitini, akiingia hajui ameingia kwa mguu wa kulia ama ameingia kwa mguu wa kushoto, akiingia hajui kwamba kuna nia ya i'tikaf, yeye ameingia amechoka, jua limempiga, ameingia msikitini amelala, wahakadha, amepoteza wakati. Kulala kule hakunuia kwamba impe nguvu kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kuingia msikitini hakupata thawabu ya kuingia kwa mguu wa kulia. Kuingia msikitini hakupata thawabu ya kusoma dua ya kuingia msikitini. Alipoingia msikitini kulala kwake hakunuia kufanya i'tikaf kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Aina hadha min al-ajr? Aina hadha min al-thawab? Aina hadha min at-ta'a? Aina hadha min al-amal? Huyo ameingia kama ada, kama anavyoingia nyumbani kwake, akiingia basi ndivyo alivyoingia msikitini, ambapo yule anaingia nyumbani mwenyewe anaweza akaingia nyumbani kama tulivyosema, na akawa yeye kuingia nyumbani kwake ni ibada. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala ajalie wakati wetu wote, harakati zetu zote ziwe ni ibada ambazo kwamba zitafanywa na kulingamana na nyoyo zetu namna zitakavyokuwa na al-alaqa al-qawiyya, al-alaqa al-matina billahi subhanahu wa ta'ala. Mola atujalie tuwe katika hali kama hiyo. Ndio baadhi salihina wakasema kwamba waqtu rajuli arba'atun la khamisa laha, ta'atun wa ma'siyah wa ni'matun wa baliya. Yule mmoja katika watu wema alisema wakati wa mtu yoyote katika dunia ni moja kati ya mambo manne, hakuna la tano. Kaifa hadha? Anasema ima wakati wako uwe ni taa, ama wakati wako uwe ni maasiya, ama wakati wako uwe ni neema, ama wakati wako uwe ni balaa. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni katika wale waja ambao nyakati zao ni nzuri, tuwe katika waja ambao nyakati zao ni taa, tuwe ni waja ambao nyakati zao ni neema kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, madha ba'd? Anasema katika yote hayo ambayo kwamba Utayapata katika mambo manne. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafungu katika wakati wako yoyote ambao kwamba utakuwa katika mambo manne kama haya, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala ana fungu lake la ubudiyya, kwa sababu wewe ni abdun mahdhun khalisun lillahi Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika wakati aina yoyote utakapopitikia wewe kama Muislamu, ni lazima kupatikaniwe fungu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika wakati kama huo, ili uwe ni mja ambaye umehifadhi wakati wako, ili uwe ni mja ambaye wakati wako umepita kwa hali ya thamani, ili uwe ni mja ambaye wakati wako umepita kwa kima, kwa sababu umefungamanisha na wakati wako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaifa yastahiqu ar-rabb Subhanahu wa Ta'ala sahma at-ta'a au sahma al-ubudiyya fi waqti al-insan? Vipi Mola Subhanahu wa Ta'ala au ni lazima apate fungu la ibada ndani ya wakati wa mu'min kwa sampuli yoyote itakayokuwa? Je, Mwenyezi Mungu ana fungu la taa? Je, Mwenyezi Mungu ana fungu la ubudiyya wakati Muislamu unapokuwa wakati wake umepita kwa maasi? Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana fungu la ubudiyya katika wakati wa mu'min ambaye kwamba umempitikia kama balia? Naam, katika wakati ambao kwamba utapita kwa taa, unaweza ukasema naam, taa ni lazima Mwenyezi Mungu awe na fungu lake la ibada kwa sababu ni taa nimemwabudu. Naam, katika neema ni lazima Mola Subhanahu wa Ta'ala awe na wakati wake kwa sababu mtamshukuru. Lakini vipi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala atakuwa na fungu la ibada wakati itakapokuwa Muislamu umepitikiwa wakati wake kwa maasi, itakapokuwa Muislamu amepitikiwa wakati wake na balia? Naam, zote zinawezekana. Kaifa hadha? Wanatuambia kwamba inapokuwa Muislamu waqtuhu taa fasabiluhu ashukru wa shuhudu alminna lillahi subhanahu wa ta'ala an hadahu lidhalik wa an waffaqahu lilqiyam biha. Muislamu unapokuwa wakati wako umepitikia kwa taa lillahi subhanahu wa ta'ala, fungu la Mola tabaraka wa ta'ala katika taa yako ni kwamba wewe upitishe katika wakati wako shuhudul minna lillahi subhanahu wa ta'ala, kushuhudilia zema, kushuhudilia zawadi, kushuhudilia wema ambao Mola tabaraka wa taala amekupatia. Wema gani? Kwa sababu yeye ndiye aliyekupatia nafasi, yeye ndiye aliyekupatia taufik, yeye ndiye aliyekupatia uwezo mpaka ukaweza kusimama na toa kama ile ambao umeifanya, unayotarajia kesho mbele ya Mola tabaraka wa taala ukapate mema. Lakini Muislamu ambaye atafanya toa, atafanya kitu kidogo katika amal, atafanya kitu kidogo katika ibada, kisha ajigambe, ajifurishe, aone kwamba yes, leo nimepoteza wakati wangu, leo nimetumia nguvu zangu, leo nimetumia ujuzi wangu, leo nimetumia akili yangu, nikaweza kufanya toa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahamu toa yako ndio imekuwa sababu ya kuporomosha wewe. Fahamu toa yako imekuwa ndio sababu ya kukukata wewe na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Al-alaqa al-khafifa al-dhaifa ambayo kwamba ulikuwa umeipata kwa toa ile ambayo kwamba umeifanya kwa sura, unapoweka katika moyo wako kwamba nimeifanya kwa nguvu zangu, nimeifanya kwa akili yangu, nimeifanya kwa uwezo wangu, fahamu ile alaka uliokuwa umeijenga kidogo imekatika, ambapo sababu ni moyo wako ambao umekuelekeza pabaya. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na kiasi au atuepushe na watu sampuli hii. Lakini Muislamu wa kisawasawa na mu'min aliyokamilika tamamu al-iman ni yule ambaye kwamba idha wufiqa lit-ta'a yashhadu al-minna lillahi subhanahu wa ta'ala wa ya'lam wa yatayaqanu fi qalbihi bi anna hadhihi at-ta'a lam yuwaffiqhu illa al-maula subhanahu wa ta'ala. Afahamu kwamba hichi kidogo ambacho kwamba nimekifanya, kama ni mkono umenyosha kwa shilingi 10, kama ni rakaa mbili umeziswali, kama ni kitu gani umefanya, kama ni islahu dhatul bain, chochote ambacho kwamba unakijua kwamba hiki ni cha khairi, hichi ambacho kwamba nimekifanya ni qurba kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, weka ndani ya moyo wako kwamba hii ni taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ameniwezesha nikaweza kusimama na jambo kama hili. Kwa hiyo unapokuwa katika hali kama hii, ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile sahmul ubudiyya ambayo tumeambiwa kwamba Muislamu katika wakati wake wowote utakayempitikia ni lazima kupatikaniwe sahm, fungu la al-ubudiyya lillahi Subhanahu wa Ta'ala itakuwa imepatikaniwa, kwa sababu unapofanya toa umejua kwamba aliyeniwezesha kufanya toa kama hii ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, huyu ni yule ambaye kwamba amefanya toa. Fa kaifa man ya'malu al-ma'siyah, anayefanya maasiya Ukisha kufanya maasi, fasabiluka at-tauba wal-istighfar wal-inaba ila Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ni mja ambaye umekuwa dhaifu dhaifu, umefika wakati ambao umeteleza, umefika wakati ambao umekwenda kufanya mambo ambayo wacha kuyaridhia Mola subhanahu wa ta'ala, wacha kuyaridhia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hata moyo wako ambao kwamba ni mchafu wenyewe hayaridhii maasi kama yale, lakini maal asaf, kwa kuwa wa khuliqa al-insanu dhaifa, ni mwanadamu ambaye umeumbwa wakati wowote unaweza ukaangukia katika lolote, basi limekupata jambo kama lile. Kupitia kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, kullukum khata'un, nyote wanadamu wote wa kwanza mpaka wa mwisho, hakuna ambaye ataokoka na kuingia katika makosa, kwa sababu mwanadamu ameumbwa katika hali ya dhaifu. Lakini madha ba'du ya Rasulullah, wa khairul khata'ina at-tawwabun, wabora wa wale ambao kwamba wanakosea ni wale ambao baadaye wanarudi wakitoa sahmul ubudiyya lillahi subhanahu wa ta'ala fima akhta fihi au fima asa, katika maasi aliyoangukia, katika makosa aliyoyafanya, baadaye pale pale katika makosa, baadaye pale pale katika maasi, anatoa fungu lake la ibada ya Mola subhanahu wa ta'ala. Bimadha? Kwa nini unatoa fungu la ibada? Birrujui ila Allah subhanahu wa ta'ala, pale unaporudi kwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa ta'ala, pale unapokuwa na inaba ila Allah subhanahu wa ta'ala, pale unapokuwa na tauba ila Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, ana abduka dhaif, mimi ni mja wako ambaye kwamba siwezi kuziwia, wakati wowote naweza kuingia katika makosa, lakini ya Allah, baada ya hapo nimejua kwamba mimi nina Mola ambaye anasamehe madhambi yangu, nina Mola ambaye ananichukua wakati nikitoka, ninapokuwa nimekimbia, nimekuwa ni Abdul Abiq. Al-Abdul Abiq ni yule mtumwa ambaye kwamba hutoka katika toa ya saidi wake. Kwa hiyo ya Allah, na mimi nashuhudia kwamba mimi nimekuwa ni mtumwa ambaye nimekimbia kwa saidi wangu, lakini nimerudi kwako wewe nikiwa na imani kamili, nikifahamu kwamba wewe ni Mola wangu ambaye nikirudi wakati wowote unanichukua. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala anafurahi kwa taa ya mja wake anaporudi, na anasema alima abdi anna lahu rabban yaghfir fashhadu anni qad ghafartu lahu. Unaporudi katika maasiya, unaporudi kutoka katika makosa, ukarudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu huwa anajifakhiri mbele ya malaika. Mwenyezi Mungu huwa anafurahi kutokamana na toba ya mja wake ambaye kwamba ameifanya. Anasema alima abdi anna lahu rabban yaghfir, mja wangu amejua kwamba yeye ana Mola anayeweza kusamehe madhambi yake. Fashhadu anni qad ghafartu lahu, enyi malaika shuhudilieni kupitia kwa fikra aliyokuwa nayo mja wangu, mimi nimemsamehe kwamba yeye amejua kwamba ana Mola anayesamehe madhambi yake. Hii ndiyo sahmu al-ubudiyya lillahi subhanahu wa ta'ala fil asi. Tumesema kwamba kwa nini anayemuasi Mwenyezi Mungu awe na fungu la ibada? Fungu lake ni namna hii: unapopotea, unapoingia katika maasi, unapoingia katika makosa, rudi kwa Mola tabaraka wa taala, fanya tauba. Tauba ni kumtaja Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, hizo ni thawabu. Fanya istighfar, istighfar ni kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, hiyo ni thawabu. Fanya al-inaba, hiyo ni kurudi kwa Mola subhanahu wa ta'ala, hiyo ni thawabu. Umefanya makosa moja, umefanya maasi moja, lakini una sababu ambazo kwamba zimezunguka dunia nzima. Maisha yako yote yamezungukwa na asbab ambazo kwamba ukielekea kulia ni sababu ya kurejesha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ukielekea kushoto ni sababu ya kupa thawabu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Mola inshallah atuelekeze katika waja ambao tukikosea pale kwa pale tunarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huo ni wakati wa pili wa mja. Tumeambiwa waqtu rajuli arba'atun la khamisa laha, at-ta'atu wal ma'siyah. Wakati wa kwanza ima awe ndani ya taa, wakati wa pili ama awe ndani ya maasiya. Tumetaja zote mbili. Wa ni'matu wal baliya, wakati wa tatu ni neema. Mwanadamu katika wakati wake wote unampitikia, ni lazima ima awe katika neema ama awe katika balia. Uwe ni mtu ambaye umeonjwa, umepata adhabu, umepata musiba, umepata bala kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo idha kunta abdan dha ni'matin, ukiwa ni mja ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuweka wakati wako katika neema, fasabiluka shukr lillahi Subhanahu wa Ta'ala. Saham ya al-ubudiyya, fungu la Mola Subhanahu wa Ta'ala la ibada ambalo kwamba latakaniwa lipatikaniwa kutoka kwako kupitia kwa neema aliyokupa Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Sabiluka shukr, njia yako wewe ni kwenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, nakushukuru e Mola, nakuomba kama ulivyonipa neema kama hii ambayo kwamba kwangu mimi kama mwanadamu ni nyingi, lakini kwako wewe ya Allah, min judik wa karamik wa fadlika hadha la shay, ya Allah istazidni minhu fa inni astaziduka minha, mimi nakuomba uniongezee neema kama hii ya Allah. Unaposimama na kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala katika ule wakati ambao umekupitikia wewe ukiwa katika neema ambayo umeishuhudia kwamba inatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, fungu la Mola ambalo linapatikaniwa la ibada ni kule kusimama na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mola Tabaraka wa Ta'ala atujalie tuwe ni waja ambao kila wakati tunarudi katika kumshukuru yeye katika neema ambazo tumezijua na katika neema ambazo kwamba hatukuzijua. Je, kuna wakati ambao mwanadamu unampitikia na hayuko katika neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala? Sema naam, sema ndiyo, uko wakati ambao inapitikiwa mimi na siko katika neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo lahadha ambayo kwamba wewe uko ukisema kwamba mimi inampitikia wakati nikiwa siko katika neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ruhu ambayo kwamba na uhai uliokuwa nao ni wako wewe, umetengeza kwa mashini gani? Hiyo pumzi unawapeleka juu ukiregesha chini, umeitengeza kwa mashini gani mpaka uweze kusema kwamba mimi kuna wakati unanipitikia hali ya kuwa siko katika neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala? Ya Muslim, intabih, shtuka wewe Muislamu, ufahamu kwamba wewe wakati wako wote anta ghariqun fi bihari ni'amillahi Subhanahu wa Ta'ala, wakati wako wote wewe uko ndani ya bahari ya neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fasabiluka ashukru daim, hali yako na kazi yako unayotakaniwa kuifanya daiman uwe umeweka lisan na ulimi wako ratbun min shukri llahi subhanahu wa ta'ala, tuwe kila wakati tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, wa man kana waqtuhu baliya, kuna yule wanne ambaye kwamba wakati wake umempitikia akiwa yeye ameonjwa, umempitikia akiwa yeye amekuwa katika balaa, umempitikia akiwa katika masaib na shadaid. Na huyu itakuwaje ndani ya balaa, ndani ya matatizo, au yeye eti yuko katika matatizo, lazima atoe kwamba atoe saham na atoe fungu la ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman kana waqtuhu baliya fasabiluhu sabr, atakayekuwa katika balaa, atakayekuwa katika mtihani, atakayekuwa katika ikhtibar, atakayekuwa katika masaib, atakayekuwa katika shida, yeye kazi yake kutoa fungu la Mola Subhanahu wa Ta'ala la ibada ni kusubiri. Ya Rab, inni abdun mahdun khalisun lak, e Mola wangu, ewe muumba wangu uliyeniumba, mimi ni mja wako ambaye kwamba sina lolote ambalo kwamba nastahiki kwako wewe, isipokuwa mimi ni mtumwa ambaye kwamba ni khalis, ni safi, sina haki yoyote ambaye kwamba naidai kwako wewe. Hizi balaa ulizonipa ni kutokamana na utendakazi wako, hizi balaa ulizonipa ni kutokamana na mtihani ambao kwamba unanipa ewe Mola wangu, ili upate kunionja. Je, nitashukuru ama nitakufuru? Ya Allah, na mimi nakushuhudilisha kwamba mimi ni katika wale waja ambao kwamba wanafahamu kwamba balaa zinatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fa inni shakirun wa inni sabirun, mimi nashukuru kwa haya ulionipa ewe Mola wangu. Mimi vile vile niko katika kusubiri ewe Mola wangu, sisemi yale ambayo kwamba huyaridhii, sisemi yale ambayo kwamba huyapendi, sisemi yale ambayo kwamba yatanitoa mimi katika daira islamia, yatanitoa mimi katika daira imania. Unaposimama na hali kama hii, unapojua kwamba balaa inatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, unapojua kwamba mja aliyeonjwa njia yake ni kwenda kushukuru na kusubiri, wewe umetoa fungu la ibada la Mola Subhanahu wa Ta'ala ndani ya balaa. Wewe uko katika msiba, wewe uko katika taab, wewe uko katika shida, wewe uko katika balia, ndani yake umemwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Faman takunu ya muslim, utakuwa ni mu'min aina gani? Utakuwa ni Muislamu ambaye umetunukiwa, umefanyiwa al-ikhtiyar, umefanyiwa al-istifa, umefanyiwa al-ijtiba na Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa hali gani? Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni waja ambao tunaweza kumfahamu Mola wetu Tabaraka wa Ta'ala katika lahadha zetu zote, katika nyakati zetu zote tumemweka Mola wetu Tabaraka wa Ta'ala ili tuweze kuhifadhi nyakati zetu. Kwa hiyo jambo la kuhifadhi wakati Unapopita katika njia hizi, unapopita katika mafungu haya, unapopita katika khitwa kama hizi, wewe daima unakuwa wakati wako umehifadhiwa, kwa sababu ukiwa katika toa unamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiwa katika maasiya unamuomba toba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiwa katika neema unamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiwa katika balia unasubiri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unakuwa wakati wako 100% uko ndani ya Mola Tabaraka wa Ta'ala. Anta daiman mutaalliqun wa murtabitun billahi Subhanahu wa Ta'ala, kila saa umefungamana na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala. Hilo ni jambo la kwanza, tanzimul waqt. Unapojipangia wakati wako ndio utaweza kufahamu kwamba mimi saa hii niko katika toa, ndio utaweza kufahamu kwamba saa hii mimi niko katika maasiya, utaweza kufahamu kwamba saa hii mimi niko katika neema, saa hii mimi niko katika balia. Usipojipangia wakati wako utakwenda wakati unapita na wewe hujui, tamdhi layali wala yadruna iddataha, siku zinakupitikia, wakati unakwenda wewe hujui leo ni Alhamisi, leo ni Alhamisi, jana tulikuwa ni Ijumaa, leo ni Alhamisi, wewe huna habari. Kwa sababu ya nini? Jumamosi hujui ilipita vipi, Jumapili hujui ilipita vipi, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, zote zimepita. Ukiulizwa ni kitu gani ambacho kwamba umekifanya, lau saa hii Mola Tabaraka wa Taala atakuchagua uende katika rehema yake, ambacho utaweza kumwambia ya Allah, mimi Jumamosi nilifanya hii ambayo natarajia kwako wewe, ya Allah, Jumapili nilifanya hii ambayo natarajia kwako wewe, Jumatatu, Jumanne, wewe ni hakadha sabahlala, huna habari wakati unakwenda, wakati unapita. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala aturegeshe katika kuhifadhi nyakati zetu. Kitu kingine ambacho kwamba ni muhimu kupitia wakati umekwisha ni ightinam waqtul faragh, wakati unapokuwa uko open, wakati unapokuwa uko free, wakati unapokuwa uko hur, fahamu kwamba hii ni neema vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa, na yatakaniwa neema kama hii kushukuriwa. Fakaif yakun shukru hadhihi ni'ma, vipi inakuwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa neema ya faraghul waqt? Wewe Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amekujalia saa hii ni wakati ambao kwamba katika kazi zako za kawaida wewe uko free, una kazi. Vipi utasimama na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika wakati kama huu? Ni pale unaposema kwamba huu wakati ambao siko katika kompyuta, siko katika magunia, siko katika makaratasi, siko katika malaptop, siko dukani, siko katika zabai, wacha huu wakati niutumie kwa ajili ya mambo ambayo najua haya ni ya Mwenyezi Mungu khalis, haya ni ya Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Je, hata nikiwa nyumbani? Naam, hata ukiwa nyumbani. Je, hata ikiwa nimelala? Naam, hata ukiwa umelala. Ukiwa katika wakati wa faragha, shughulisha wakati wako na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa katika wakati wa faragha, shughulisha wakati wako kwenda kuzuru al-arham, ndugu zako, shangazi yako, mjombako, akarib zako, arham zako. Una miaka mingapi hujakwenda kuangalia? Una miaka mingapi hujakwenda kutembelea wagonjwa? Una muda gani hujakwenda kuangalia marafiki zako majumbani, marafiki ambao wanakurudisha wewe mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala? Ziara, kwenda kuzuru ikhwan, kwenda kuzuru wagonjwa, kwenda kuzuru arham, hizi zote ni ibada ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameziweka. Ndio tukasema kwamba Muislamu katika maisha yake yote yeye yuko ndani ya daira ya asbab ambazo kwamba tukaribuka ila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukizunguka huku silatul arham, ukizunguka huku ziyatul marda, ukizunguka huku as-sadaqa, ukizunguka huku az-zaka, ukizunguka huku rak'atayn, wa hakadha, kila kitu ambacho kwamba utakifanya kinaweza kukurubisha mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, sawa iwe ni ibada mubashara ama iwe ni ibada ambayo kwamba sio mubashara. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kufahamu hizi nyakati ambazo kwamba ni za faragha, ambazo wengi katika Waislamu wamefungwa akili zao na hawazifahamu. Ndio Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akasema, ni'matani min ni'amillahi subhanahu wa ta'ala maghbunun fihima kathiru minan nas as-sihhatu wal faragh. Neema mbili ambazo kwamba ni miongoni mwa neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala, Waislamu wengi wamefungwa macho, wamezisahau, wamezitajahal, wamekuwa katika ghafla kutokamana na neema kama hizi. Ya Rasulullah, ma huma, ni neema gani? Anasema ni asiha wal faragh, wakati unapokuwa katika nguvu yako kamili, wakati unapokuwa katika afya yako, hakuna hata kichwa kidogo cha kugonga kwamba wewe kichwa cha nyuma huwezi kusema. Wewe ukiulizwa ni hali yako, sema Allah, mimi niko mzima kabisa, hata kidole sijasikia hata siku moja kiniuma. Fahamu hiyo ni neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lazima uishukuru neema kama hiyo, na kuishukuru ni kuitumia kwa ajili ya kufungamanisha moyo wako na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wal faragh, jambo la pili ni ule wakati ambao kwamba wewe huna kazi, wakati ambao kwamba uko free. Na hizi free Na hii kwamba huna kazi tunaoisema ni kwa ajili tumeshuka katika mustawa wa dunia. Wewe ukiwa huna kazi wasema sina kazi kwa sababu huna kazi ya dunia, lakini Muislamu hana wakati ambao kwamba hana kazi katika ma yataallaq bimasalati al-akhirah. Hakuna wakati wa huria, hakuna wakati wa free lau wewe moyo wako utawafungamanisha na akhira. Je, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alikwambia na kuumba kwa ajili ya kuniabudu isipokuwa siku fulani, isipokuwa wakati fulani, isipokuwa saa fulani? La, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna wakati wa free. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna wakati wa open. Lakini tukisema kwamba siku ambayo kwamba uko free ni kwa sababu sisi tumekwenda katika dunia. Kwa hiyo lazima tuzungumze kwa mustawayat duniawia ili tuweze kufahamu yale ambayo kwamba yatatupelekea sisi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache tunamuomba Mola Tabaraka wa Taala atujalie tuwe ni waja ambao tunaweza kufahamu maadili ya Mola Tabaraka wa Taala, mambo ambayo yatatupelekea sisi kwenda kuweka nyoyo zetu 100% ziwe zimefungamana na Mola Tabaraka wa Taala, ziwe zimefungamana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayhi, wafiqna Allahumma lilkhair wa anna alayhi. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna ya Maulana innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.